I be an oracle of God, may this grace heal diabetes.
Nikiwa mtume wa Mungu, neema hii ikaponya kisukari.
May this grace break poverty. If I say blood, speak in my life, I am untouchable.
Nikisema damu, nena ndani yangu, mimi sitaguswa.
When the enemy sees the blood, he shall pass over.
Adui akiiona damu atapita.
He shall pass over.
Na Yesu,
The line your father never crossed, you will cross in the name of Jesus.
ule mstari baba yako hangevuka, wewe utavuka kwa jina la Yesu, la Yesu.
You don't serve a dead God.
Mungu wako hajakufa, Mungu wako yu hai.
You serve a living God. When God opens a door, no man can close.
Mungu akifungua mlango hakuna wa kufunga.
When God lifts you up, no man can bring you down.
Mungu akikuinua hakuna wa kukushusha.
Somebody say yes.
Yeah!
James chapter 5 and verse 13.
Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 13.
In James chapter 5 verse 13,
Katika kitabu cha Yakobo sura ya 5:13,
is any among you afflicted?
je, kuna mtu wa kwenu ambaye amepatikana na mabaya?
He is asking a question.
Anauliza swali.
Is there any among you that is not well?
Kuna mtu wa kwenu ambaye hayuko sawa?
Is there one in your family
Kuna mtu katika familia yenu
that are living in a kind of a bondage?
ambaye anaishi katika aina fulani ya kifungo, na kisha anatoa suluhisho?
Then he gives a remedy. Let him pray.
Na aombe, na aombe.
Let him pray. That is the remedy.
Hiyo ndiyo suluhisho.
Prayer is a weapon
Kuomba ni silaha
that the church has forgotten.
ambayo kanisa limesahau kabisa kabisa.
Completely. Completely. Is any among you afflicted?
Kuna mtu kati yenu ana mateso,
Let him be in the place of prayer.
na awe mahali pa maombi.
Is anyone not feeling well?
Kuna mtu ambaye hasikii vizuri.
Is there one among you that things are not working?
Kuna mtu ambaye mambo yake hayafaulu, anaumia kifedha, katika familia, katika biashara.
He is being afflicted financially, family-wise, your business. There is something you are not happy about.
Kuna jambo ambalo halikufurahishi,
He says, let him pray.
anasema na aombe, na aombe.
Let him pray. That word prayer means let him contact heaven.
Hiyo inamaanisha aitane mbinguni,
Let heaven intervene.
mbingu ziingilie kati.
And what we are seeing now
Na kile tunaona sasa
is that we are paying expensively for our ignorance.
ni ya kwamba tunapata gharama kwa sababu ya kutojua kwetu.
Because of our ignorance, we've decided not to pray,
Kwa sababu ya kutojua kwetu tuliamua kutoomba.
just to watch things happen.
Tuangalie tu mambo yakitendeka.
And I've said and I will keep saying,
Nimesema na nitazidi kusema,
there is nothing that is an emergency to God.
hakuna kitu ambacho ni cha dharura kwa Mungu.
There is nothing emergency.
Hakuna kitu ambacho ni cha dharura.
You play your part, God will play his part.
Wewe fanya sehemu yako, Mungu atafanya yake.
Doesn't your Bible say, do not give the enemy a footstool?
Na si Biblia inasema usimpe adui nafasi?
We have already given him.
Sisi tayari tumempa nafasi, na tayari yeye anatawala.
He is already in the system. He is already in the system.
Yeye tayari ameingia.
So it is you as a believer to know what is happening in Kenya.
Kwa hivyo ni wewe kama muumini ujue kinachotendeka Kenya.
When a sickness kills those who are treating,
Wakati ugonjwa unaua wale wanautibu,
it means it is beyond the normal.
inamaanisha ni zaidi ya kawaida, imevuka mipaka.
It has gone beyond. The enemy is communicating.
Kuna kile adui anasema na kuna kile pia Mungu anasema.
And God is saying something. There is something the enemy is telling you,
Kuna kile adui anakuambia,
but we have assumed and ignored.
lakini sisi tumedharau na kupuuza.
Is anyone among you afflicted?
Je, kuna mtu wa kwenu amepatikana na mabaya?
Let him pray.
Na aombe.
Let me tell you, prayer has power.
Maombi yana nguvu.
Let me tell you, prayer Has power.
Wacha nikwambie, maombi yana nguvu.
I prayed for a man completely dying.
Niliombea mtu ambaye kabisa anakufa.
Couldn't eat, couldn't do anything.
Hangekula wala kufanya chochote.
Suffering diabetes, meningitis, corona, multiple sickness.
Ana ugonjwa wa sukari, ana meningitis, ana corona, Ana magonjwa mengi.
Couldn't go to toilet.
Hangejipeleka choo,
Couldn't do totally anything.
Hangejifanyia chochote.
Next bed.
Amelala karibu na mimi.
My work was only to speak in tongues 24 hours.
Kazi yangu ilikuwa tu kunena kwa ndimi, Kunena kwa ndimi.
Speak in tongues. When others are in oxygen,
Wakati wengine wanaongezwa hewa,
God was giving me my natural oxygen.
Mungu ananipa hewa yangu ya kawaida.
And because of your prayers,
Na kwa sababu ya maombi yenu, hiyo ndio sababu ninasimama nikwambie kuna Mungu mbinguni.
that's why I can stand here to tell you there is a God in heaven. God is just too close.
Mungu yuko karibu sana.
He is a call away.
Mungu ni kumwita tu.
Don't wait another person to die for you to pray.
Usingoje mtu afe ndio uombe.
Don't wait until people are admitted to pray.
Usingoje watu walazwe hospitalini ndio uombe.
Pray when you have the breath.
Omba wakati una pumzi.
You have read in the papers.
Umesoma magazetini,
Somebody dies because they can't get oxygen.
mtu anakufa kwa kukosa kupumua.
Money could not give them oxygen.
Pesa haingempa pumzi, lakini anakufa kwa kukosa pumzi.
But they died because of lack of oxygen. You are not paying for any oxygen.
Wewe haulipii pumzi yoyote, lakini hutaki kuomba.
But you don't want to pray. You are not paying for any oxygen.
Haulipii pumzi yako.
Listen,
Hebu sikia,
what you see in the news is not true.
yale munaona magazetini sio kweli.
People are more than those who are seeing dying.
Watu ni zaidi ya wale wanakufa, lakini
But the church has a key.
kanisa lina ufunguo.
Is one among you afflicted?
Kuna mtu wa kwenu amepatwa na mabaya, na aombe.
Let him pray. I repeat again.
Niseme tena, maombi yana nguvu.
Prayer has power. Listen to this.
Hebu sikia,
And Peter was kept in prison.
Petro akawekwa gerezani.
Peter was kept in prison,
Petro akawekwa gerezani
waiting that he may be executed on a Monday or after Easter.
wakingoja baada ya Pasaka wamuue.
Doesn't your Bible say?
Na si Biblia inasema
And the church prayed.
kanisa likaomba, Kanisa likaomba.
The church prayed. What is the church in Kenya doing?
Kanisa la Kenya linafanya nini?
We are in the slumberland.
Sisi tumelala, sisi tumelala.
We're in the slumberland. That is why you can't find people praying on Friday.
Na ndio sababu huwezi ona watu wakiomba Ijumaa.
We are in the slumberland.
Sisi tumelala.
The enemy is taking coverage because the church is asleep.
Adui anajificha kwa sababu kanisa limelala.
May God give you an appetite of prayer.
Mungu akupe hamu ya maombi
That every minute of your life,
ya kwamba kila dakika
you are walking and praying.
unatembea unaomba.
Rekozakata yegozokota, ribrozoko sheta yagada, rende bazokata. You are in the house.
Ukiwa nyumbani, ukiwa jikoni, unaomba.
You are in the kitchen. Rekozakata yagozokoto yogodabaya. I pray that God will give you the appetite to pray.
Naomba Mungu akupe hamu ya kuomba.
Is one among you afflicted?
Kuna mtu kwenu amepatwa na mabaya.
Listen, look at this scripture.
Hebu angalia hili andiko.
Is any among you afflicted?
Kuna mtu wa kwenu amepatwa na mabaya, na aombe, na aombe.
Let him pray. Let him pray. God is just a breath away.
Mungu ako tu karibu na wewe.
And he says, if my people
Na anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu
that are called by my name shall humble themselves, seek my face, turn from their wicked ways,
wakajinyenyekeza, wautafute uso wangu, waache maovu yao na kuomba, na kuomba, na waombe, basi
and pray, and pray, and pray. Then I will hear from heaven, forgive their sins,
nitawasikia toka mbinguni, niwasamehe dhambi zao na niponye nchi yao.
and heal the land. This land is sick.
Hii nchi ina ugonjwa, hii nchi ni gonjwa.
This land is sick. I'm telling you the truth.
Nawaambia hakika,
This land is sick.
hii nchi ni gonjwa.
And Until somebody realizes,
Hadi wakati mtu atatambua
how can 12 doctors die?
madaktari 12 wanawezaje kufa?
And not just junior doctors,
Na sio tu madaktari hivi hivi, madaktari wakubwa.
senior doctors. Oxygen.
Kukosa pumzi
It will not happen.
haitatendeka.
I say we stop death in our nation.
Tunakomesha kifo kwa taifa letu.
Any form of sickness that the enemy has planted in this nation,
Kila aina ya ugonjwa ambao adui amepanda kwa taifa, tunapoomba tunauzika.
as we pray, we lay it to rest. Hey, it is until you put on the garment of violence,
Amen. Ni hadi wewe uvae vazi la fujo,
the enemy is here to stay.
adui amekuja kukaa.
Hey, it is until a believer understands
Ni hadi waumini waelewe,
that I cannot bury my wife.
hakuna vile nitazika mke wangu, na mke wangu hatanizika.
My wife will not bury me. I will not bury my children.
Sitazika watoto wangu, na watoto wangu hawatanizika.
And my children will not bury me. Put on a violent prayer face.
Vaa sura ya maombi na utaishi.
You will survive. I'm telling you.
Amen.
I'm telling you the truth.
Nakwambia hakika,
I am not here to bury
mimi siko hapa kuzika watoto wako.
your children. You are not here to see the burial of your pastor.
Wewe hauko hapa kuona mazishi ya mchungaji wako.
I have taught that this year.
Hiyo nimefunza mwaka huu, nimewafunza hapa,
I have taught it here. And I've said and I've said and I've said.
nimesema na ninasema,
At 90 years, you'll still be alive.
ukiwa miaka 90 bado utakuwa hai.
I close the gate of death.
Nafunga malango ya kifo.
Every spirit of corona that is on assignment against your family
Kila roho wa korona aliyetumwa kinyume na familia yako atazikwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
shall be laid to rest in the name of Jesus. In the name of Jesus. I close the doors of sickness,
Nafunga milango ya magonjwa, milango ya maradhi
doors of diseases that are waiting to invade your life.
yanayongoja kukuvamia.
I close the doors.
Nafunga milango yake, nafunga milango yake.
I close the doors. Is any among you afflicted?
Kuna mtu wa kwenu amepatikana na mabaya,
Let him pray.
na aombe.
That word let means allow them.
Uwaruhusu, waruhusu waombe,
Allow them to pray. Because there is power in prayer.
maana kuna nguvu katika maombi.
If they can contact heaven,
Wakaziita mbingu, mambo yatabadilika, mambo yatabadilika.
things will turn around. Things will turn around. Isaiah
Kitabu cha Isaya 38.
38. Let me say this with all due respect.
Wacha niseme hii kwa heshima zote, kwa heshima zote.
With all due respect. Jesus did not say,
Yesu hakusema ya kwamba hatutakuwa wagonjwa.
we will not be sick. Mmesikia wa Pentecost? Wa Pentecost mnasikia? Jesus did not say you will not be sick.
Yesu hakusema kwamba hutakuwa mgonjwa.
When God says,
Wakati Mungu anasema
I will bless your water,
nitabariki maji yako, nitabariki chakula chako na kukuondolea magonjwa,
I will bless your food, and I will take away sickness. It means food that is not blessed
inamaanisha chakula ambacho hakijabarikiwa huenda kikaleta magonjwa, na hicho ndicho tunakula kila siku.
may carry sickness. That is what we are eating on a daily basis. I will bless your food,
Nitabariki chakula chako na kubariki maji yako na kuwaondolea magonjwa kati yenu.
bless your water, and I will take away sickness from among you. That you reach a point,
Unafika mahali
your body does not have any immunity.
mwili wako unaishiwa na kinga.
Why?
Kwa nini?
Because of fatigue.
Kwa sababu ya kuchoka sana.
You are tired of plowing.
Unachoka kulima,
You are tired of cooking.
unachoshwa na kupika,
You are tired of preaching.
umechoshwa na kuhubiri.
You have preached, preached to keep people alive
Umehubiri kila wakati ili watu waendelee kuwa hai,
until the body says, now we are tired.
hadi mwili sasa unasema umechoka.
Somebody say, correct the error.
Rekebisha makosa.
When God says,
Wakati Mungu anasema
with long life will I satisfy you,
kwa maisha marefu nitawashibisha, hiyo ni ukweli.
that is very correct. The vehicles you see outside here,
Haya magari yote unaona pale nje ni mazuri,
they are good, but they have a lifespan.
lakini yana muda.
There is a time you have to take it for service.
Kuna wakati inabidi upeleke gari kwa service.
It doesn't matter how spiritual you are.
Haijalishi wewe ni wa kiroho kiasi gani,
The vehicle reaches a point you start it.
inafika mahali ukigurumisha gari, aha,
Inatoa moshi. Ni kumaanisha there is something wrong.
kuna shida mahali.
You have driven me for too long
Umeendesha hilo gari siku nyingi
and you're not removing the old oil.
bila kubadilisha ile oil ya kitambo,
Or there is something we would call tear and wear.
ama labda kuna kitu kimeharibika
It needs servicing.
na kinahitaji kubadilishwa.
Am I talking to somebody?
Amen.
Isaiah 38 verse 1.
Isaia 38 mstari wa kwanza.
This is a king.
Huyu ni mfalme.
In those days was Hezekiah sick.
Siku hizo Hezekia akaugua,
Sick unto death.
akawa karibu kufa.
Even kings get sick.
Hata wafalme huwa wagonjwa.
So don't be cheated.
Kwa hivyo usidanganyike.
Kings can be sick.
Mfalme anaweza kuwa mgonjwa.
President can be sick.
Rais anaweza kuwa mgonjwa.
Members of parliament,
Wabunge,
MCAs.
ma MCA.
Let me put it in a language you understand.
Acha nikuambie vile utaelewa.
Hezekiah was sick.
Hezekia akawa mgonjwa.
So kings can be sick and they can die.
Wafalme wanaweza kuwa wagonjwa na wanaweza kufa.
Presidents can be sick and they can die.
Marais wanaweza kuwa wagonjwa na wanaweza kufa.
Governors can be sick and they can die.
Magavana wanaweza kuwa wagonjwa na wanaweza kufa.
MCAs, they can be sick and they can die.
Ma MCA wanaweza kuwa wagonjwa, wanaweza kufa.
Doctors can be sick
Madaktari wanaweza kuwa wagonjwa na wanaweza kufa.
and they can die. But we need to look at God's system
Lakini tunapaswa tuangalie mitindo ya Mungu
of how his own
ya vile walio wake
can be at bay and enjoy longevity,
wanaweza furahia maisha marefu, afya na baraka, na inawezekana.
health, and blessing. And it is possible. Hezekiah was sick,
Hezekia akawa mgonjwa karibu kufa,
near death. Not because of old age.
sio kwa sababu ya uzee.
Rarely would you see somebody dying in the Bible because of old age.
Ni vigumu kwa Biblia usikie mtu alikufa kwa uzee.
No.
Hapana,
Rarely would you see that.
sio rahisi uone,
Especially people that we are connected to God.
hasa watu waliokuwa na uhusiano na Mungu.
You'll only hear that so-and-so
Utasikia fulani
died at a good old age,
alikufa katika uzee mwema,
rested with his fathers.
akalala pamoja na baba zake.
Are you understanding?
Amen.
Hezekiah was sick.
Hezekia akawa mgonjwa.
What I'm saying here, sickness is there.
Kile ninamaanisha, ugonjwa uko.
So God cannot be a healer if there is no sickness.
Hakuna vile Mungu atakuwa uponyaji kama hakuna magonjwa.
God cannot be a provider if there is no lack.
Hakuna vile Mungu atakutwalia kama hauna ukosefu.
He can't be the way if you are not lost.
Mungu hawezi kuwa njia kama haujapotea.
I understand.
Amen.
This man was sick near death.
Huyu mtu akawa mgonjwa karibu kufa.
And Isaiah the prophet, the son of Amos, came unto him saying,
Isaia nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, hebu sikia,
listen, thus says the Lord.
Bwana asema hivi, Bwana asema hivi,
Thus says the Lord. In other words, this sickness that has come upon you, Hezekiah,
ugonjwa ambao umekupata Hezekia
may take you to the grave.
huenda ukakuelekeza kaburini, unaweza kufa.
You might die. And that is what God says.
Na hivyo ndivyo Mungu anasema.
Thus says the Lord.
Bwana asema hivi,
there are a number of things you have to do
kuna baadhi ya mambo utafanya kwako nyumbani,
in your house because you will die and not live.
maana utakufa wala hutapona.
Is there one among you that is afflicted?
Je, kuna mtu wa kwenu aliyepatwa na mabaya?
Let him pray.
Na aombe, na aombe.
Let him pray. The Bible says, verse 2,
Mstari wa pili,
then Hezekiah turned towards the wall.
basi Hezekia akajigeuza ukutani,
He turned his face to the wall
akageuza uso wake kuelekea ukutani,
and prayed.
akaomba.
So there are sicknesses that can be healed out of prayer.
Kwa hivyo kuna magonjwa ambayo unaweza pona kwa kuomba.
He didn't go to hospital.
Hakuenda hospitalini,
But the Bible says he turned to the wall and prayed to the Lord.
alijigeuza ukutani akamuomba Bwana,
And we are told the prayer he offered.
na tunaambiwa vile aliomba.
The time he is praying, then the Lord has a list of things
Wakati anaomba, Bwana ana orodha ya vitu
what this man wants.
vile huyu mtu anataka.
Listen to this.
Hebu sikia.
And he said, remember,
Akasema, kumbuka, mimi shida yangu sina shida.
I have no problem. I have no problem. God, you're saying I want you, you want me dead.
Mungu umesema unataka nife, sina shida,
I have no problem. But let me present my case to you.
lakini wacha niwakilishe kesi yangu mbele zako, ili Bwana uniambie
So that God, you may tell me whether I am worth living or dying.
kama ninastahili kufa ama kuishi. Aha.
Let me argue my case
Acha nijitetee
whether what I am doing on earth
kama kile ninafanya duniani
is profitable to anyone.
ni cha manufaa kwa mtu yeyote.
Listen,
Hebu sikia,
there are people, if they die,
kuna watu wakafa, sio wao wamekufa, ni taifa nzima limekufa,
it's not them that have died. It's the whole country that has died. It's a whole country that has died.
ni taifa nzima limekufa.
I understand it.
Amen.
There are people, if you hear, they are gone.
Kuna watu ukasikia wamekufa, sio wao wamekufa,
It's not them that have gone. It's a whole ministry.
ni huduma nzima, ni taifa nzima,
It's a whole nation. It's something dangerous.
ni kitu hatari.
I understand it.
Amen.
He said, remember now, O Lord,
Kumbuka sasa, Bwana, nakusihi kwanza, mwenendo wangu na wewe, mwenendo wangu mbele zako.
I beseech you. Number one, my walk with you. My walk with you. I still have unfinished business.
Bado nina shughuli nyingi sijakamilisha, nina shughuli nyingi sijakamilisha.
I have unfinished business. And this morning I am praying.
Na asubuhi ya leo ninaomba,
No sickness will take you to the grave.
hakuna ugonjwa utakuelekeza kaburini kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. You have just begun living.
Wewe tu ndio umeanza kuishi, wewe ndio umeanza kuishi.
I say you have begun living. And if I'm not wrong, I have said,
Na kama sijakosea nimesema,
you didn't come to this church
wewe haukuja kwa kanisa hili eti ufanyiwe mazishi mazuri.
to have a good funeral. Never.
Hapana, hapana.
I say never. You are not here to have a good funeral.
Wewe haukuja hapa ufanyiwe mazishi mazuri.
You are here to have good anniversaries.
Umekuja hapa usherekewe vizuri.
Can I hear an amen like thunder? Can I hear an amen like thunder?
Amen. Amen.
In this city or where you were born, there is no grave with your name.
Katika mji huu, mahali ulizaliwa, hakuna kaburi lako. Aha.
You can choose to say amen or be quiet.
Unaweza chagua kunyamaza ama kusema amen.
I am saying this on a platform
Mimi ninasema haya nikiwa nimesimama kwa miezi michache.
that the few months I've seen people dying like flies.
Nimeona watu wakifa kama wadudu,
Not because they are more sinners.
na sio kwamba wao wana dhambi nyingi.
That you look at Facebook, rest in peace, rest in peace, rest in
Ukiangalia Facebook, kila mtu anaambiwa alale salama.
People are posting. I have like 5 now WhatsApp groups
Nina group kama 5 za WhatsApp.
of people I know who are telling me, my father died, my son died, my so-and-so died.
Watu wananiambia baba alikufa, mwanangu amekufa.
A friend of mine sent me on WhatsApp group,
Kuna rafiki yangu alinitumia kwa WhatsApp
my daughter and her husband died in an accident.
ya kwamba msichana wangu na mume wake wamekufa kwa ajali.
Others is corona, others is accident.
Wengine wanakufa kwa corona, wengine kwa ajali.
Say, very young couple.
Na ni watu ambao bado ni wadogo.
Say, what happened?
Unashindwa nini inatendeka?
And the father said, they were driving.
Baba anasema ya kwamba walikuwa wanaendesha gari
And there is a car that was too slow.
na kuna gari lilikuwa linaenda polepole.
On overtaking the car, they meet a lorry.
Wakati wanalipita wakakutana na lori,
Now, because the lorry didn't want to have a head-on,
na kwa sababu lori haikutaka wagongane,
it went to the left side.
ikaenda upande mwingine.
They also drove on the wrong side also.
Yeye pia akaenda huo upande, wakafa.
The couple died. And before they left home,
Na kabla watoke nyumbani, walipewa funguo za gari mara tatu.
they were given the car keys. 3 times. Please drive well.
Tafadhali muendeshe gari vizuri, muendeshe gari vizuri.
Drive well. 3 times they were told.
Mara tatu wakaambiwa.
So when you look at what is happening,
Ukiangalia yale yanatendeka,
there is a cloud of death.
Kuna wingu la kifo.
But whoever,
Lakini yeyote, yeyote katika nchi hii anayesimamia wingu hili azikwe kwa jina la Yesu.
I say whoever in this land that is in charge of this cloud, may they be laid to rest in the name of Jesus. Whoever opened a door of death in Kenya,
Yeyote aliyefungua mlango wa kifo Kenya azikwe.
may they be laid to rest. You will not bury your husband.
Hutazika mume wako, hutazika watoto wako, na watoto wako hawatakuzika.
You will not bury your children. And your children will not bury you. Somebody say, my Father, my God, I refuse to die.
Baba Mungu wangu, nakataa kufa.
Corona, corona, corona.
Corona, corona, corona.
Hear the word of the Lord.
Lisikie neno la Bwana.
Hear the word of the Lord.
Die by fire.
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 Hey, we are going to pray that any sickness hiding in my body,
Tutaomba. Ugonjwa wowote unaojificha ndani yangu,
waiting to mature,
ukingoja kukomaa, kauka.
dry.
Aha.